Katika wilaya yetu ya Sikonge mkoa wa Tabora kuna tukio ambalo lilitokea huko tarehe 4 mwezi wa pili. Ilikuwa majira ya saa 2:30 usiku. Tulipata taarifa, tulipigiwa simu kutoka Kitunda wilaya ya Sikonge kwamba katika mgodi unaitwa Winima uliopo kijiji cha Kapumpa kata ya Kitunda tarafa ya Kiwere wilaya ya Sikonge kuna mtu anaitwa Steven Selemani. Huyu yeye ni Msukuma miaka 22, mkulima mwenyeji wa Bariadi mkoa wa Simiyu. Huyu alifariki dunia baada ya kupigwa risasi kichwani kwa kutumia silaha aina ya shotgun yenye namba MS 1023 na mlinzi wa kampuni ya ulinzi iitwayo Unit, ambaye huyu mlinzi anajulikana kwa majina ya Datusi Romwandi. Huyu mlinzi alitumia bunduki yake kumpiga risasi ndugu Steven Selemani. Kitu kilichosababisha kupigwa risasi kwa Steven Selemani ni kwamba huyu Steven Selemani yeye alikuwa ni wachimbaji wa dhahabu pale maeneo ya Kitunda, akiwa na wenzake walikwenda kwenye eneo la mgodi huu unaomilikiwa na Winima, ambapo walimkuta huyu mlinzi ambaye anaitwa Datus Romwandi akiwa analinda eneo hilo. Walimzingira huyu mlinzi, walianza kumpiga mawe, na huyu mlinzi alikuwa peke yake, na wale wananchi ambao walikuwa wanataka kuchimba maeneo yao walikuwa wengi. Hivyo mlinzi huyo ili kujihami alikimbia. Baada ya kukimbia, kwa sababu alikuwa anafuatwa na wachimbaji wengi na ilikuwa ni usiku, yeye alichukua bunduki yake aina ya shotgun na kufyatua kuelekea maeneo kulikuwa na wananchi. Ile risasi ndio iliweza kumpiga huyu ndugu anaitwa Steven Selemani na alifariki dunia. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa, mkuu wa polisi wilaya ya Sikonge pamoja na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Tabora pamoja na askari wa kituo cha kuzuia ghasia walikwenda kule na walifanikiwa kudhibiti hiyo hali, na walichukua ule mwili wa marehemu na wakishirikiana na daktari na kuupima, na mpaka sasa hivi tunaendelea na msako mkali kuwakamata wachimbaji ambao walihusika kuvamia ule mgodi na wamekimbia. Na huyu mlinzi wa kampuni hii ya Unit Security na alifanikiwa kukimbia, na sasa hivi tunamtafuta, lakini tunashirikiana na viongozi wa kampuni yake ili tuweze kumkamata na kuweza kufanya uchunguzi wa ile tukio ambalo limetokea pale kwenye ile mgodi. Na mwili wa marehemu baada ya kufanyia uchunguzi umekabidhiwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuuzika Bariadi. Napenda kutoa wito kwa wananchi wa migodini, hasa kule maeneo ya Kapumpa na Kitunda, waache kuvamia migodi ya watu wanaomiliki kihalali. Kuna watu wana vitalu, wana leseni. Kwa wananchi waache tabia kuvamia migodi ya watu, kuharibu mali zao, na vile vile waache tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kumvamia mlinzi mwenye silaha. Hii inasababisha walinzi wenye silaha kuweza kuzitumia silaha zao vibaya. Kwa hiyo waache tabia hiyo, wanapokuwa na matatizo watoe taarifa polisi, na vile vile tunaendelea na msako mkali kuwakamata wale wachimbaji ambao wameharibu mali za kampuni ya Winima, na vile vile tunaendelea kumsaka huyu mlinzi ambaye alitumia bunduki yake kumpiga risasi huyu Steven Selemani ili tuweze kufanya uchunguzi na hatimaye haki iweze kuchukua mkondo wake.